Kama nilivyosema na surprise package hapa. Surprise package ya kwanza, kuna mwanafunzi kafanya jitihada. Yaani alikuwa ananyanyuka kutoka chini mpaka kafika level ya division 1. Kwa kweli kama uongozi wa shule tumeona tusimwache hivi hivi. Unamjua ni nani? Rajauna Sai Makinga. Takbir!
Allah, mashallah. Best upcoming performer student. Kaanza safari yake chini kabisa Division 4. Anaanguka, anasema sio mwisho wa safari, akibeba kauli mbiu ya shule yetu Never Lose Hope. Hatimaye mpaka sasa yupo kwenye kiwango cha Division 1. Kaanzia chini lakini hakukata tamaa. Mashallah. Anaitwa Rajauna Sai. Mashallah.
Shukrani sana Mwalimu Edin.
Naam.
Lakini
Mashallah. Never lose hope. Naona wazazi wameguswa kipekee. Siku zote usikate tamaa. Hata kama umeanzia chini, amini ipo siku utakuja kunyanyuka. Tuzidi kumwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari yake ihitimishwe vizuri zaidi ya hapo. Sema mashallah.
mashallah, mashallah.
Naam.
Kwa kipekee kabisa pia natoa zawadi kwa wanafunzi wote wa kidato cha 4. Najua mlikuwa wote, natambua hilo, lakini zawadi hii naomba nimpe mwakilishi wenu wa darasa, mwalimu wa madarasa, aidha aje Madam Jamila au Mwalimu Said Jumanne. Tafadhali sana naomba hii certificate mtaiweka, mtakuwa ina rotate kabla haijafika kwangu wakati form 4 wanakaribia kumaliza kidato cha 4. Mwalimu wa madarasa, nashukuru sana. Mwakilishi Madam Jamila, tunashukuru sana Madam Jamila, umeupiga mwingi kuanzia maandalizi ya tukio hili la leo.
Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Unachokiona kimeendelea hapa sasa hivi, matukio yaliyokuwa yanapangika, mkuu wa matukio ndio huyu hapo, mtu na nusu huyu hapo.
Mashallah. Mashallah.
Masha takbir!
Mashallah. Allahu akbar. Mashallah.
Mashallah, mashallah. Yuko na Mwalimu Saidi Jumanne.
Naam.
Mwisho kabisa, tuzo hii ilianza mwaka jana na mwaka huu pia tumeirudisha tena. Na kurudisha nyuma kidogo kuna historia. Mwaka jana tuzo ya moto wa shule. Naposema moto wa shule form 4, twende kwa pamoja. Sijasikia never lose hope. Hiyo ndio moto wa shule. Mwaka jana alichukua mwanafunzi anaitwa Nuwaila Muhammad Ali. Alipata ajali, alikaa ICU zaidi ya majuma kadhaa. Alivyorudi akawa amewekewa vyuma vingi katika mwili wake. Alhamdulillah akaweza kwenda na akamaliza na division 1 yake nzuri sana. Kwa hiyo huo tulimpa mwaka jana kwa sababu aliweza kujikimu kutokea pale hali yake aliyokuwa nayo mpaka tena kurudi katika ule ubora wake. Wakati jambo hili linaendelea mwaka huu tukaona kama hakuna, lakini baadaye akapatikana aliyebeba moto wa shule, never lose hope. Unataka kumjua?
Ndio.
Si mwingine Salha Baraka Malande.
Mashallah.
Takbir!
Allahu akbar.
Unaweza ukajiuliza ni of course ni head girl, lakini tuendelee kumwombea dua.
Ndio. Ndio.
Mkono wake mmoja wa kulia uliokuwa unatumika kuandika kwa kweli umekufa ganzi. Yuko form 4, kajiforce kuandikia mkono wa kushoto na anaendelea kufanya vizuri. Mashallah, takbir!
Ndio.
Aliyechukua hiyo certificate ya Never Losing Hope kwa mwaka huu, ambao ndo special pia student pia, ndio huyo Salha Baraka Marande.
Kaufanya vizuri sana, anapambana kadri alivyokuwa na changamoto alizokuwa nazo. Tuendelee kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kurecover vizuri, ili mkono wake ule wa kulia ambao anautumia kuandikia kila siku uweze kuwa umerudi katika hali ya kawaida, ili aweze kufanya mtihani wake wa taifa vizuri. Takbir!
Allahu Akbar.
Mashaallah. Huyo ndio Salha Baraka Marande.
Kapambana.
Surprise zangu mimi kwangu zimeishia hapo.
Kapambana. Haya. Asante sana Salha Baraka Marande, kapambana sana. Siku zote unaambiwa unapopata changamoto jifunze namna ya kukabiliana na changamoto hiyo. Ndicho kilichotokea kwa mwanafunzi Salha Baraka Marande, kapata changamoto unapoelekea mtihani wa Inter-Islamic ya mkono wake wa kuandikia kuweza kufa ganzi, yani hawezi kutumia mkono wa kulia kuandika, lakini akasema sio kigezo cha kunirudisha mimi nyuma, kajifosi kutumia mkono wa kushoto. Kwa mantiki hiyo, mitihani iliyofuatia baada ya hapo katumia mkono wa kushoto hivyo hivyo kwa tabu, lakini huwezi amini performance yake imebaki pale pale Division 1. Allah hakutupi unapoweka jitihada, kila kitu kina subira. Tuendelee kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi, mtihani wa mwisho aweze kurudishia nguvu mkono wake wa kulia.
Kishki TV, nuru ya dini yako.